Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. And I am very happy that Bishop here with us, our Archbishop, believes that this country, the same way many of us believe, that it is possible to take this country from a third world country to a first world country. I want to promise you, Bishop, in our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail, and airports. We need possibly another 1.5 trillion shillings to do energy and another 1.5 trillion shillings to do agriculture, so that we bring under production another 2 million acres under irrigation. 4 trillion shillings, 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products, making sure that all our regions and areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. The same way other nations change their status, move their countries from third world to first world, Kenya can move from a third world country to a first world country in our lifetime. In the next 20 to 30 years, we can move this country to a first world country. Na kwa hivyo mimi nawaambia viongozi hapa wajipange. Mimi nimejipanga kwa sababu hii nchi haiwezi kuendelea kuwa ni nchi ya umaskini, nchi ya watu kukosa njaa, hakuna kazi, barabara ni si nzuri, stima ni kidogo. We cannot, hatuwezi kuendelea hivyo. China waliweza kufanya, Korea walifanya, Singapore walifanya, Malaysia walifanya, Kenya tutafanya. We are going to change our country. Tunajenga soko 10 hapa Vihiga. Hapa kwenu peke yake hii Hamisi, tumekubaliana na mbunge wenu Bwana Gimose. Tunajenga soko ya milioni 70 Cheptulu. Tunajenga soko ya milioni 70 Serem. Tunajenga soko ya milioni 70 Gambogi. Na soko ingine tunajenga wapi mheshimiwa? Na tunajenga soko ya milioni 70 Banja. So hapa kwenu tumeweka karibu milioni 300 ya kujenga masoko. Ndio mkitoa mazao yenu shambani, mupeleke mahali kuna storage, mahali iko cold room, mahali ya kufanya biashara, na kuna stima na kuna maji, ndio mazao yenu ya mashambani isipotee, na tuweze kuwa na mahali ambapo tunaweza kuuza mazao yetu ya shambani, na vile vile mahali tunaweza kununua chakula, tusiwe na njaa Vihiga na Kenya. Tunaelewana jameni, ndugu zangu watu wa Vihiga? Shida kubwa ya madaktari ama shida kubwa ya dispensary hospitali zetu ni kwamba mwananchi anaenda pale anakuta hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So we now have a way of sorting out maneno ya madawa. Na tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule KEMSA Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa, kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Ndio tuhakikisha kwamba dunia hii inasonga mbele.
Tumekubaliana priorities ya mambo ya maendeleo ya Vihiga. Tumekubaliana maneno ya mabarabara. Kuna barabara zilikwama hapa, nimezikwamua zote. Kuna barabara mpya tulikubaliana na hawa viongozi, hizo barabara nimekuja kuzianzisha. Ile ya Gisambai kwenda Shamakhokho ilikwama hapo, sasa nimetoa pesa tutoe Shamakhokho iende Kaimosi, iende Muhudu, iende mpaka ipande ng'ambo ile ya Kakamega mahali inaitwa Museno. Ni mnanielewa? Na zile barabara zingine zote, ile ambayo ilituletea kisirani huko inaitwa Kombewa, ile ya Maseno, Kombewa, Kalandini, hiyo pia nimesema ikamilike kabla ya Januari mwaka ujao, mimi nikuje nifungue. Na barabara zingine zote ambazo ziko hapo katikati. Huyu Mheshimiwa Gibose ameniuliza kwamba bado watu wengi wako giza hapa Hamisi, na ndio sababu hiyo tumeweka mpango kama serikali ya Kenya. Pesa Gibose sasa anajua mahali iko. Tumesema shilingi bilioni 1 tuweke hii kaunti yenu ya Vihiga, tuunganishe manyumba ya wananchi 15,000 mpya hapa Vihiga, na waziri wangu atakuwa hapa kuhakikisha hiyo kazi inatimika by June next year. Hiyo manyumba 15,000 ziwe zimeunganishwa na stima, na kama kuna zingine zitabakia tutaendelea na kuzishughulikia until we make sure that every home is connected to electricity. Mnanielewa jameni? Na mipango yale mengine mengi tumekwisha kubaliana. Tunajenga stadium kubwa kule Nairobi inaitwa Talanta. Tunajenga stadium ingine hapa Kakamega inaitwa Bukhungu. Na nyinyi mmetuuliza ya kwamba tusisahau Vihiga, tujenge stadium kubwa hapa Kidundu. Na nimekubali ya kwamba tutajenga stadium hapo. Nimeketi chini na hao waheshimiwa na tumekubaliana mahali tutatoa ardhi. Niliwaambia ile ardhi ilikuwa hapo Kidundu ilikuwa kidogo, lakini sasa wametafuta ardhi ekari 20 na mimi nitatoa pesa milioni 900 tuweze kujenga stadium kubwa hapa Vihiga. Mnanielewa? Na hiyo kazi mimi nakuja kuanzisha Januari, na kabla ya mwisho wa mwaka ujao itakuwa imekamilika. Vile tulijenga ile stadium iko Kitui ndani ya miezi 5-6, hata hii yenu tutajenga ndani ya miezi 5-6 ukamilishe, so that we can move the whole country forward. Vile vile program yetu ya housing, nimesema kama kuna county ambayo inahitaji mpango wa manyumba ni county ya Vihiga. Kwa sababu Vihiga ndio mashamba imekuwa madogo sana. Kupata mtu iko na eka 20 hapa ni kazi ngumu. Kila mtu eka 2, eka 3, eka 5, eka 3, namna hiyo. Ama namna gani? Tukiendelea kukatakata mashamba hivyo, mwisho tutakosa mahali ya kuzalisha chakula. Na tukikosa mahali ya kuzalisha chakula, tutapatana na njaa. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Vihiga, tumeweka mpango ya serikali hapa Vihiga, tunataka tuwajengee nyumba 10,000, na nimekubaliana na hawa ndugu zetu waheshimiwa, tunataka kujenga ya kwanza hapa Hamisi 1,000. Tayari tutatangaza kandarasi. Kuna ile tumemaliza hapo Majengo, tunaanza ingine 1,000. Tunataka kuweka Luanda pale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Mbale nyumba 1,000. Tunataka kuweka Chavakali nyumba 1,000. Ili vijana wenu, badala ya wewe mzee kukatia kijana yako uko na eka 2, badala ya kukata eka 1 ati unapatia kijana, wacha kijana aende aishi nyumba huko town, sisi tuendelee kulima hapo, tuzalishe chakula, tusipotee na njaa hapa Vihiga. Ama mnataka kulala njaa? Tunaelewana? So we need to think about the future of the country. Tukiendelea kukatakata mashamba Kenya hii, mwisho watu wanaongezeka, wananchi wanaongezeka, mahali ya kulima chakula inakuwa ndogo, na mwisho tutakwama. Kwa hivyo that's why we are planning ahead.